Alhamdulillahi Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na Mola wako mlezi ameamrisha kuwa msiabudu yote isipokuwa yeye. Wa bil walidaini ihsana, na watendee wema wazazi wawili. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, mmoja wao kufikia uzee naye yupo kwako, au kilahuma, au wote wawili. Fala taqul lahuma uff, basi usiwaambie hata ah, wala tanharhuma, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, nasema nao kwa msemo wa heshima. Wakhfidh lahuma janaha dhulli mina rahma, na wainamishie bawa la unyenyekevu kwa kuwa ya huruma. Waqul, na useme, rabbi irhamhuma, Mola wangu mlezi warehemu wazazi wangu, kama rabbayani swaghira, kama walivyonilea mimi utotoni.
Ndugu zangu, mimi naitwa Ndugu Bihimba Investment Company, ni mfanyabiashara iliyopo katika mtaa wa Kivule, kata ya Kivule, jimbo la Ukonga. Leo nimeweza kufika katika kituo hichi cha watoto yatima kiliyopo katika mtaa wa Bomba Mbili kuja kutoa sadaka yangu kwa niaba ya sikukuu itayofanyika kesho tarehe 20 na ngapi? 27. Mnaishi kwenye hichi kituo na wazazi wenu na baba zenu wanaowalea ili muweze kuungana na waumini wa dini ya Kiislamu muweze kuchinja mbuzi, mpate mbuzi, mpate ubwabwa na muweze kula vizuri na nyie mfurahie siku ya kesho. Siku ya nini? Ya kesho. Vitabu vya Mungu vinasema dini ya kweli kabisa ni kusaidia yatima, wajane na watu wasiojiweza. Yaani maneno ya vitabu vya Mungu, sio maneno ya Bihimba Investment Company. Na mama yangu leo, chukua namba yangu ya simu. Kuanzia leo hawa watoto hawatalala na njaa tena. Hawatalala na njaa tena. Iwe usiku, iwe mchana, namba yangu nipigeni. Mjomba Bihimba, tuna changamoto ya chakula. Chakula lazima ifanye nini? Kifike.
Nashukuru kwa ujio wenu. Kwa jina naitwa Mjumbe Mohamed Mohamed Mtoka, shina namba 6, Chama cha Mapinduzi, ni mlezi msaidizi tena. Nashukuru kwa ujio wenu kwa sababu ujio huu ni ujio wa heri. Kesho waumini wa dini ya Kiislamu wanachinja, na dini yetu inazungumza uchinje wenye miguu minne, sio jogoo. Na nimshukuru kijana wangu Dihimba kwa kuja kujali, kuja kutoa, kuangalia sehemu sahihi. Sehemu unazokwenda kutoa mahitaji kama haya ni sehemu sahihi, kwa sababu watoto waliopoteza wazazi wao na walezi wao, na wao wanaangalia kilicholetwa kwamba wameleta kitu gani. Kwa hiyo watoto mumuombee dua kaka yenu Nasoro Dihimba, Nasoro Dihimba Mpaya kwa changamoto zake alizokuwepo nazo kwenye uzalishaji wake wa utafutaji wake, kwamba kazi yake hiyo nyepesi sana, kwamba kile anachotuwezesha kwenye pesa kirudishwe kwa wakati. Kwa hiyo changamoto zote leo nyinyi vijana mumuombee dua, basi safari yake nayo ya heri. Leo kaleta kikubwa, lakini anaweza kaleta tena kikubwa zaidi. Kwetu sisi hapa kituo chetu, ndio maana tukakita jina lepesi sana, Asante Community, yani ni kitu cha kushukuru.
Watoto wapo 28. Katika idadi hiyo Watoto 14 ni wanaume, watoto 14 ni wanawake, na katika watoto hao 14, 14 mmoja ni mlemavu wa kiume na 14 tena mlemavu wa kike.
Asante. Kwa majina naitwa Alfani Shamsi Ramadhani, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bombambili, lakini hata hivyo ina maana ni mmoja ambaye wa kamati ambayo ni kituo ambayo cha Asante Community. Mimi nafikiri kwanza nitoe pongezi zangu za dhati kwa ndugu yangu Bihimba Mpaya. Ni mtu ambaye anajitolea sana. Kama hii leo ina maana amejitolea sabuni ambayo ni ya Clean Soft, ina maana kiroba kizima, amejitolea mchele, amejitolea mbuzi ili special ambayo ni kwa sikukuu ambayo ni ya lini ya kesho. Yaani kwa kusema kweli namuombea kwa Mwenyezi Mungu pale kumpunguzia akamuongezee. Mimi nafikiri sana ya kwangu ndio hayo, na nilikuwa nahitaji patapowezekanika na wengine wote wahamasike juu ambayo ni ya vijana wetu. Nafikiri bado nahitaji ambao msaada mkubwa sana kama hivyo ambao unavyoona ina maana ni ufinyu ambao ni wa eneo. Huku kuna eneo ina maana lilipo linauzwa ile hapo hii mwandishi bwana. Kumani watakapojitokeza na maana kwa wingi, basi nilikuwa naomba ni msaada wani patapowezekanika ndani ya mtaa wangu kwenye kituo changu. Mimi naona moja ibada kwangu yani. Kwa yoyote mwenye kutusaidia nafikiri mkuu wa kituo hapa na namba yake ambayo 0692 86 70 63.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.